Katika jimbo la Hai nimevutiwa sana na kazi nzuri ambayo imefanywa na serikali ya Rais Samia kwa hamasa kubwa ya mbunge wenu Saashisha. Na mimi kwa kweli, kwa kuwa muwazi kabisa, mimi napenda sana wabunge ambao wanatambua kwamba wao ni watumishi wa wananchi, na utamuona tu wanavyojichanganya na watu wake. Staili ambayo nimemuona Saashisha toka tumeingia leo asubuhi imenivutia, yuko karibu na wananchi, ni mtu mnyenyekevu, jitu lenye kiburi halifai kuwa kiongozi wetu.
Mnaye mbunge kijana mchapakazi, mimi namjua vizuri, nilikuwa naye bwana, maisha kupokezana. Alikuwa bosi wangu kwenye kamati, nikienda ya wakuu wa mikoa, huyu ndo mbunge active. Kwa hiyo sasa namjua, mnaye mtu na nusu. Hongera sana.
Hapa kwetu Hai, nikuhakikishie kura za Mama Samia zipo za kutosha, sio jamani? Na zipo za kutosha kwa sababu kazi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia watu wa Hai haijapata kutokea. Tulikuwa na watu hapa miaka 15 hatukuona walichokifanya. Leo fedha ambazo tumezipata ni historia ndani ya jimbo la Hai. Ndugu Katibu Mkuu, tupelekee salamu nyingi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo kede kede aliyofanya ndani ya jimbo la Hai. Kwa sababu ya muda nitayasema machache machache sana. Moja, wakati tunaingia nilisimama hapa kwa wanaboma ng'ombe nikasema mkikipa Chama cha Mapinduzi tutaenda kuhakikisha maji yanapatikana. Maji yapo hayapo? Na nikwambie ndugu Katibu Mkuu, nilipiga kelele kweli kweli pale bungeni, na wewe unanifahamu, miongoni mwa wabunge ambao wamezungumza mara nyingi mpaka sasa hivi anaitwa Saashisha Mafuwe, na ninazungumza mara nyingi, namwambia Mheshimiwa Spika niache. Tuliwahi kuchezewa hapa miaka 25 hatukuwa na mtu, alikuwa anahangaika na tumbo lake na biashara zake. Kwa hiyo mimi nina kazi moja ya kuhakikisha ile miaka 25 iliyopotea tunairudisha. Ndio maana ananipa nafasi mara nyingi niseme nirudishe hii. Kwa ndugu Katibu Mkuu, leo nazungumza tatizo la maji Bomang'ombe limekwisha. Makamu wa Rais alikuja hapa akazindua mradi, tulipewa bilioni 3.39. Na bado kwenye sekta hiyo tuna mradi mkubwa kule Kalama unaendelea. Tuna visima vitano vimekuja kupitia RUWASA na tunahakikisha maji yanafika viunga vyote. Bodi zetu za maji sasa zinafanya vizuri. Ndugu Katibu Mkuu, nikigusa eneo la afya, Mheshimiwa Rais kamaliza kabisa. Kwanza hospitali yetu ya wilaya hapo, ukitembea kwa mguu ukafika hapo, hii hospitali ya wilaya ilisaulika, ilikuwa ni gofu. Leo tuna ICU imejengwa mpya, leo tuna jengo la mama mtoto imejengwa upya, leo tuna jengo la pharmacy, tuna private road, lakini tuna walkways imejengwa hapo na magari mawili ya wagonjwa. Mama Samia oye!